Hiki kiwanja kina shape ya sambusa, lakini pamoja na kwamba shape yake imekaa kinamna gani, lakini bado tumeweza kutoa majengo hapo na nafasi imeweza kubadilika kuonekana, nafasi imeweza kubakia kama ambavyo utakavyokuja kutazama kwenye picha inayofuata ambayo itakuonyesha mpangilio wa jengo kwa ujumla. Nikukumbushe tu ya kwamba kama uko Mpanda na unahitaji tofali za blocks, basi namba ya simu ni hiyo hapo. Piga tu bila kusita, tuambie uko wapi, tukuletee tofali zako. Tuna tofali ambazo ni imara na bora sana, tumezithibitisha hivyo na kuhakikisha kwamba zitakuwa na uimara mkubwa kwa muda mrefu, lakini zitafaa kwa ujenzi ambao umepanga kuufanya. Hiki kiwanja ni cha sambusa, lakini pamoja na kwamba kiwanja kimekaa katika shape ya sambusa, tumeweza kutoa majengo manne. Jengo la kwanza la mbele ni frame za maduka, jengo la pili mkono wa kushoto ni jengo ambalo lina unit tatu, na jengo la tatu mkono wa kushoto hiyo kwa juu kuna unit mbili, jengo la nne lina unit moja mkono wa kulia. Sasa ukiangalia jengo la kwanza ambalo lina frame, hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 2000. Kama utatumia tofali za blocks, tofali za blocks ni 2000 na mbao za kenchi zinazoenda hapa ni mbao 150, ikiwa bati nazo ni bati 80 za futi 10. Sawa, kwenye hili jengo ambalo ni frame za maduka nafikiri zinaonekana hapo. Ukija upande wa kushoto kuna jengo ambalo lina unit 4 ambapo kila unit ni chumba kimoja self, sebule na jiko. Chumba kimoja self, sebule na jiko. La ukiangalia hapo ziko unit tatu kwenye hilo jengo la kushoto. Hilo jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 2700 peke yake, lakini pia bati zinazoenda hapo ni bati 120 za futi 10, mbao zake za kenchi ni mbao 200 kamili. Ukija kwa jengo ambalo liko upande wa juu ambalo lina unit mbili, hili jengo tofali za blocks ni 1800, bati 80 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni mbao 120. Jengo dogo kabisa hilo linatumia jumla ya tofali za blocks 900, na pamoja kwamba inatumia tofali za blocks 900, pia idadi ya bati hapo ni bati 40 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni mbao 70. Hapo nimekamilisha details za majengo yote hayo manne ambayo nimeweza kukuelezea hapo. Kwa nini nimeweza kuelezea kwa haraka haraka? Nataka tuzungumze vitu vingi sana kwenye hii ramani na niwape faida pia ya kuwa na ramani za namna hii hapa. Kwanza, zimechukua eneo ambalo sio kubwa sana, lakini zinatoa faida kubwa kwa sababu mpangaji atakaye kuja kuishi kwako kwenye chumba sebule atalipa zaidi na tofauti na yule ambaye atakayeenda kuishi kwenye chumba ambacho ni chumba peke yake. Lakini pia hii itafanya majengo haya yadumu kwa muda mrefu kwa sababu watu wanaishi kwenye chumba sebule wana garantia ya kutunza pia hata jengo lako, tofauti na wale ambao wanaishi kwenye chumba single single. Kwa hiyo hii nayo tunahesabu kama faida. Sawa. Na ukiangalia mpangilio wa haya majengo, unit ziko sita of course. Pamoja na kwamba unit sita ukijumlisha na majengo ya biashara au frame hizo za biashara ambazo ziko tano upande wa mbele wa jengo, unapata biashara ambayo itakulipa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo issue hapa ni planning, na kama issue ni planning inategemea na wewe utakuwa umejipanga kwa namna gani na ramani yako inazungumza nini pale site. Ramani inazungumza. Yeah. Ukija kwenye hili jengo upande wa entrance au sehemu ya kuingia tumeweza kuiweka ubavuni kwa sababu pia kwenye ubavu kuna barabara. Kwenye kiwanja hichi ni cha sambusa. Barabara ipo upande wa mbele lakini pia ipo upande wa kushoto. Kwa hiyo upande wa kushoto ndio upande ambao mtu anaweza akaingia kwa upande wa ndani huko ambapo kuna vyumba vya kupangisha, lakini upande wa mbele kumetawaliwa na frame za biashara. Yaani huko ni biashara tu, tuuze tununue. Ya, iko hivyo. Na ukiweza kuangalia ramani za namna hii hapo unaweza ukajiuliza kwa nini design iwe hivi. Iko hivi, ramani zote ambazo naziona tumeziandaa huwa zinaandaliwa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata we hapo una uwezo wa kuweka mahitaji yako hapo na sisi tukaandaa ramani vile vile ambavyo huwa unahitaji. Na pia huwa tunatoa ushauri, maboresho, mapendekezo kuhakikisha kwamba kazi inaboreshwa zaidi, kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kutengenezwa kinakuwa kimezingatia ubora kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia nikwambia wewe ambaye unatamani kutazama ramani zetu kila unapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii na wewe unataka kuziona kupitia WhatsApp yako, namba ya simu ni hiyo hapo, andika neno niunge, tutakupatia link, utajiunga na chaneli yetu.